Na wakati huo huo, mbunge wa Teso Kusini Mary Emase anahojiwa katika makao makuu ya DCI kufuatia matamshi yanayokisiwa kuwa ya uchochezi. Mbunge huyo alinukuliwa akitishia walimu wanaotarajiwa kuajiriwa katika eneobunge lake akisema kuwa ni sharti wawe wazaliwa wa eneo hilo, la sivyo hawatokubaliwa. Tuungane naye Hassan Mugambi mubashara kutoka makao makuu ya DCI. Mugambi.
Naam, shukran sana Mashirima kutoka katika studio zetu, na ni kweli kama ulivyosema, niko hapa katika makao makuu haya ya DCI. Mbunge wa Teso ya Kusini Mary Emase yuko ndani hapa, na kwa sasa mahojiano tu yanaendelea kuambatana na matamshi yake ambayo yalitajwa kuwa matamshi ya chuki. Alikamatwa asubuhi ya leo nyumbani kwake jijini Nairobi na akawa ni mwenye kufikishwa hapa ili awe ni mwenye kuhojiwa kuambatana na matamshi hayo aliyoyatoa akiwa katika eneo bunge lake kwa maswala mazito ya kazi ama ajira kwa walimu, na alikuwa ni mwenye kunukuliwa akisema kwamba hatoruhusu wale ambao sio wa Teso ya Kusini ama Teso ya Kati kuwa ni wenye kukabidhiwa kazi katika eneo hilo, jambo ambalo limetajwa kuwa kinyume na matakwa na vilevile kabisa kinyume cha sheria, kuwa ni mwenye kuzuia watu ambao wametoka katika maeneo tofauti kuwa ni wenye kupata kazi katika eneo hilo, eneo bunge hilo. Kwa hiyo kwa sasa yuko ndani na anaendelea kuhojiwa, na tunaarifiwa kwamba tayari wakili wake pia amekuwa ni mwenye kufika. Iwapo atakuwa ni mwenye kuzuiliwa ili kufikishwa mahakamani ama ataachiliwa, ni swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo hayo yatakavyokwenda, lakini kumbuka kwamba ni matamshi ya chuki ambayo yamekuwa ni yenye kumleta hapa, na ni anajibu hayo maswali alipokamatwa kwake jijini Nairobi hapa jijini Nairobi asubuhi ya leo, ili awe ni mwenye kufika hapa kujibu hayo maswali. Tunasubiri tuone iwapo atakuwa ni mwenye kuachiliwa. Je, akiachiliwa atasema nasi ama ni mawakili wake watasema nasi ama atakuwa ni mwenye kuzuiliwa hadi kufikishwa mahakamani hapo kesho? Ni swala zima la kusubiri, Mashirima.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi. Bila shaka tutapata maelezo zaidi kutoka kwake katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko, mhubiri mmoja na